Ukijua kwa zima unajua nakurudisha. Una squeeze? Naitaka hiyo hela.
Yaani mimi siku hizi nipo hapa mguu huu huu nakuletea hela yako.
Bibi, maneno nayatupa, maneno nayatupa, hela hiyo.
Na wewe usiongee sana, asante.
Ah, karibu tena.
Mke wangu, naomba niende kwenye mizunguko yangu. Nikifanikiwa baadaye nitakutumia. Sawa mke wangu?
Vipi kuhusu jibu langu? Eh? Na mara ngapi nakuambia kwamba nakuhitaji na kupenda? Sara, hakuna mwanaume ambaye atatokea kuambia kwamba anakupenda. Zaidi na zaidi watakuchezea. Na ndio maana mimi nahitaji niishi na wewe. Sara. Sara.
Okay, niseme baada ya nyie kufika, kwanza inatakiwa tuwapeni sifa na nini maana ya vikoba endelevu.
Sawa sawa.
Vikoba endelevu ni kikundi ambacho tunakianzisha kitakachokuwa kinahifadhi pesa endelevu. Yaani inamaanisha kwamba tunakuwa tunapanda pesa.
Kwa faida yetu? Wakati nimekuona unampa pesa jirani wasema kwa faida yetu. Kwa faida yetu kivipi?
Ah, na wewe mume wangu. Sisi tuna kikundi chetu cha wanawake kinaitwa Vikoba. Hujawahi kusikia vikoba wewe?
Kikoba. Kikoba ndo nini?
Yaani pale tunaweka hela. Tunagonga hisa, kwa mfano hisa 3 au 5. Alafu baada ya miezi 9 tunagawana zile hela. Uone kama ni faida mume wangu.
Yaani sijakuelewa. Baada ya miezi 9 mnagawana zile hela, yaani kivipi? Hebu nifafanulie nikuelewe vizuri.
Yaani pale tuko wamama 15. Kila Jumapili tunatoa 30,000 kama ulivyoona nimempa Masara leo. Alafu kila ikifika mwezi wa 9 tunagawana zile hela, kila mtu kuendana na kiasi ambacho ameweka. Na hapo katikati ukipata shida unaruhusiwa kukopa, alafu unarudisha kwa riba.
Kumbe sasa hapo ndo nakupata vizuri. Kwa maana hii ipo kama mchezo manake, si ndio eh? Mnaweka pesa sehemu moja, baada ya siku kadhaa mnakuja mnavunja.
Lakini sasa sio kama mchezo siku kadhaa, si ni miezi. Ili pesa iwe nyingi, ili kama una shida yako uweze kuitatua kwa haraka.
Unajua mke wangu una akili sana wewe. Wewe una akili mno. Na ndio maana nikafanya jukumu la kukuoa na kukaa ndani kabisa. Sasa nisubiri nakuja.
Sasa wewe unaenda hapa tujamaliza kula.
Nakuja, nisubiri.
Hata mikono hujanawa ujue.
Nakuja sasa hivi.
Achana na babako mwanangu kula. Yeye ameshiba, tunaenda kula huko vijiweni kwao.
Mimi ningependa kujua yani mnapokuwa mnacheza kwenye hivi vikoba, maana sio mtaalamu sana. Mimi nanufaikaje? Yani napata faida gani yani?
Aha. Iko hivi. Vikoba unakuja kupanda. Kupanda maana yake nini? Kununua hisa. Na hisa moja ni shilingi 5,000. Sasa wewe mwenyewe uwezo wako utanunua hisa 1, 2, 3, 4, hata 10. Ni
Nilikuwa nahitaji kujua vigezo na masharti.
moja. Sisi Kikoba Endelevu tunakukopesha milioni 1.
Hiyo ndio faida ya kikoba chetu. Umeona? Na hiyo milioni 1 unairejesha ndani ya miezi 3, unaleta 1,030,000 tu. Haina riba kubwa kama za benki. Hapo tumeelewana?
Tumeelewana.
Wewe mjinga mjinga. Umenikimbia leo. Nitakuonyesha umeingia kwa 18 zangu mjinga mjinga wewe. Mimi nadhani labda tuwasubiri au tujue jinsi gani tunafanya.
Mimi nahisi watu wasiliane nao.
Sasa nikwambie ni kitu kimoja. Bana, tumetoboa. Mwenyekiti. Yaani tunavyojielezea kama kweli. Hongera. Hongera. Hujaniangusha leo. Mimi nakujua. Maana jana ulipiga vyombo nikasema huyu kama hajakumbatia mtu hapo, atatuaibisha.
Ndugu zangu, naona meza imeshaanza kuchangamka.
Kama kawaida yetu.
Dada vipi mnaagiza nini?
Subiri kwanza. Agiza, agiza hela hizi hapa. Umeona mambo?
Barabara, unanikimbia au sio? Mimi nakwambia sikimbiwi. Wewe si mjanja unanifanya mwamba au sio? Haina noma. Fresh. Mimi nitakutafuta. Umeingia kwa 18 zangu. Naondoka lakini nitakutafuta wewe. Jinga mjinga. Wengine bana. Subiria barabarani. Oya Malumbano wewe. Malumbano.
Oya mwamba.
Ah.
Nakuja mwanangu, nakuja.
Nazingua babu.
Nakuja mwanangu wangu, dakika 0 tu.
Ah. Subiria mtu barabarani. Tumepanga tukutane barabarani mpaka tufuatane nyumbani tena bana.
Sasa mwanangu, tulishapanga tukutane kule kule lodi. Hapa nyumbani umefuata nini sasa?
Sasa Malumbano, nimekusubiria sana barabarani rafiki yangu mwamba, lakini hujatokea. Eh? Vipi? Kwani kuna shida?
Umezingua bwana. Habari sasa mwenyekiti.
Nashukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Marhaba.
Mwenyekiti, vijana wako sisi tumekuja. Kuna jambo tulikuwa tunahitaji usaidizi wako.
Msaada gani vijana wangu? Kwanza mimi sijawahi kuwaona asubuhi asubuhi mje nyumbani kwangu. Kwangu inakuwa ni kitu cha ajabu. Mnahitaji msaada gani?
Mwenyekiti wa mwenyekiti. Sisi bwana na mwenzangu hapa Tuna kikundi ambacho tumeanzisha, ni kikundi cha vikoba. Hiki kikundi ni kwa ajili ya kuweka pesa na kuvuna kila baada ya mwaka.
Kwangu mimi kwanza naona ni jambo la heri. Mimi naomba niwapongeze vijana wangu nyinyi wote wawili. Bwana Mike na Marumbano. Hilo ni jambo la heri sana. Na kama mmeanzisha kikoba, manake ni kwamba nyinyi mmejipanga. Mtakuwa mmejipanga kwenye mambo kadhaa. Kwanza kisheria, najua tayari nyinyi kikoba chenu mtakuwa mmeshakiweka kisheria. Lakini lazima mtakuwa kikoba chenu mmeshakifungulia akaunti, manake mtakuwa na benki account. Lakini si hilo tu, manake ni kwamba mpaka mmeamua hivyo, kikoba chenu lazima mtakuwa mmeshakisajili. Nina imani hivyo vitu vyote mmevifanya, ndio maana mmekuja hapa. Sasa nyinyi mnataka msaada gani?
Labda mwenyekiti, nadhani tuseme tu kile ambacho tuko kipo ndani yetu. Sisi tumefungua kweli kikoba chetu kinaitwa Kikoba Endelevu. Na kwa upande wa document labda na nini kwa serikali huko hatujahusika na chochote, na ndio maana tumekuja kwako utusaidie. Yaani sisi ni kama wapigaji tu bwana, na tumechokuja kwako hapa ili uweze kutusaidia hata vijimihuri mihuri vya uongo na ukweli, vijikaratasi tu, yani kama tuonekane na sisi tukimwonyesha hata mtu yoyote aonekane kama na sisi tunajulikana serikali za mitaa.
Yaani kiufupi mwenyekiti, hatujajiandaa na kitu chochote.
Mzee, hali imekuwa ngumu sana hapa kijiweni. Wewe acha tu mwanangu. Ese jana yani kutwa nzima nimeshindia vichwa vitano mzee.
Wewe mwanangu ulitoka.
Yaani vichwa vitano mzee mpaka sasa hivi.
Oya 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 oya.
Oa wewe.
Kama kama mwanangu.
Kawaida.
Oya shosho.
Fresh mzee.
Umepoa?
Tumepoa mzee.
Uhakika?
Kama kawa.
Nakubali mwanangu. Oya mwanangu ni vipi?
Oa niambie. Mimi fresh.
Shega kabisa.
Wapi tunaruka mzee?
Baba tunaruka wapi kwanza ile pesa yako vipi ile mtoto paka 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 eh?
Oa ile pisi. Ile pisi inahitaji pesa. Na bila pesa siwezi kuishi nayo.
Inahitaji pesa. Unyama mwanangu. Sema nini? Unaangushia ngwengwere ya kwanza, ngwengwere ya pili, ngwengwere ya tatu mtoto huyu.
Kaja.
Kaja.
Oa wewe.
Sasa imeisha hiyo.
Unyama.
Kwa mwanangu, uhakika. Sema nini? Mimi na mchongo.
Mchongo gani tena?
Juzi kati hapa nimepita pita site fulani hivi.
Ndio.
Nikakutana na bango la kikoba.
Kikoba.
Si unajua ile michezo mtaani ile. Sasa hapa ni kikoba, alafu jamaa wapo kisheria kabisa. Wamenielekeza mazingira jinsi yalivyo, nikaona hii ni yenyewe hii. Umeona? Sasa nikasema kuliko nishiriki mwenyewe, acha niwashirikishe wanangu wa kijiwe.
Oya we, hilo ni bonge la dili mwanangu.
Au sio?
Hebu leta mipango tuelewe.
Si umeona? Sasa mchongo uko hivi.
Ndio.
Pale wale jamaa wameanzisha kile kikoba.
Ndio.
Una uwezo kukopa?
Unaongea na huyu.
Bwana, alafu kisha uwezo wa kukopa vile vile unaweza ukapanda hisa.
Ndio.
Hisa unapandaje unajua?
Ndio.
Hisa moja ni shilingi 5,000.
5,000.
Kwa hiyo mwanangu, kwa hiyo unapiga piga misha zako ndani ya wiki umepata 25,000. Unapanda hisa 5. Ndani ya mwaka mzima kikoba kikivunjwa hivi.
Kama yeye mzee.
Unajikuta una M, una M2, alafu mbaya zaidi wanakopesha.
Oa mzee. Mimi naona huu mpango mzuri sana. Na kitu ambacho nimegundua ni kwamba hata hizi bodaboda zetu ambazo tumekopa tuna uwezo wa kurejesha.
Sasa si umeona michakato iko hivi? Sema nini?
Simple.
Wewe unatakiwa uje na passport na barua yako.
Passport na barua.
Jumapili ya wiki inayokuja hii tunakutana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi fresh mtakupigia simu mwanangu, tunaendeni kitengo, si ndio?
Sawa. Ndio.
Imeisha hii.
Oa.
Oa maniga, niacha niingie chimbo.
Fresh mwanangu. Unajua nini? Sisi vijana unapopata dili kama hizo leta kijiweni mwanangu.
Kwanza umenikumbusha. Na bonge la songi baba. Sikiliza mdundo huu, sikiliza, sikiliza. Chiki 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 chiki. Tulia, tulia, tumepoa. Oa, nimechili masikani na wanangu, nikasikia inaita simu yangu.
Wewe
Nikichekia anapiga baby wangu.
baby.
Mara pap, mara tuko ghetto tunapiga pap. Mara mtoto kafa akafika pap.
Oa we, unatisha mwanangu.
Oa, unyama. Sema nini? Kwa maneke safari.
Oa we.
Chibu hapa, jo hapa.
Fresh. Sikia sasa. Mimi nitakuchangia mwanangu.
Walali.
Si 50 studio.
Mle mle.
Unyama. Mzee, maisha haya. Acha bwana. Sema nini mzee?
Labda nisikilizeni vijana wangu. Kwenye hilo swala mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa. Nyinyi mnajua kabisa mimi ni mtu wa serikali, sawa? Na maana yake ni kwamba hicho mnachokifanya ni nje ya sheria. Sasa mkifanya hicho kitu, mimi mtaniweka kwenye hali gani? Wewe, huyu, mimi, wote kesho kutwa tutakuja tuingie ndani.
Kwenye hilo swala mimi msinihusishe kabisa. Sitaki kabisa.